Na mtazamaji, kwingineko huambiwa tenda wema nenda zako, na hali kadhalika wema hauozi.
Chifu mmoja katika eneobunge la Mathioya katika kaunti ya Murang'a anafungua ukurasa mpya kwa vijana wengi wasio na kazi bila bazi kufuatia ama kupitia mafunzo yake maalum inayowasaidia kupata riziki.
David Waiganjo anaendeleza mpango huo wa kuwafunza vijana sanaa ya utiaji nakshi kwa mkono, ambapo anafanya shughuli hiyo baada ya kazi yake rasmi.
Ni saa 2 juu ya alama asubuhi mjini Mathioya katika kaunti ya Murang'a, kata ya Gitugi, ambapo chifu anawasili katika afisi yake akiwa amejikwatua kwa magwanda yake rasmi. Kwenye afisi ya mapokezi, wawakilishi watatu wa nyumba kumi wanavuta subra wakingoja kuhudumiwa.
Karibuni.
Asante. Mmoja baada ya mwingine, chifu anawakaribisha kwa udhu na adabu afisini na kuwahudumia. Baada ya kugotoa shughuli rasmi za kiofisi, ni wakati wa kuondoka. Dakika chache baadaye anatokeza akiwa na mwonekano tofauti na jinsi alivyokuwa kazini. Baada ya mwendo mfupi, anaungana na kikundi cha vijana wanaomsubiri kwa hamu na hamumu. Wanafunzi wake wanamzunguka, hamu ya kupokea mafunzo ikiwapanda. David anatusimulia ilhamu inayompa msukumo wa kutenda jamala kwa vijana wake.
Vijana wengi ndio unapata wananyang'anya watu simu, ndio wengine wanaenda wanaiba kuku kule, ndio wapate pesa kidogo ya matumizi. So my target is these hawa vijana ambao hawana kazi, wametoka shule juzi, ndio wasijiingize kwa hiyo uovi.
Anasema kuwapa mafunzo ya sanaa ya utiaji nakshi kumechangia kuwaepusha kujihusisha na visa vya uhalifu katika eneo hilo.
Kijana akiwa na 5,000 anaweza anza hii biashara ile masaa 2 ama weekend, badala ya kuzurura, wanashikana wanaenda shopping center fulani ama town fulani, wanaenda wanatengenezea hawa watu hizi vitu.
Anasema mpango huo licha ya kuwafanya vijana kujitegemea, pia umeifaa jamaa eneo hilo kwa hali na mali.
Kulingana na takwimu za polisi pale kwa ofisi yangu, watu 7 mpaka 10 kila mwezi wanaripoti wamepoteza vitambulisho zao. Kwa hivyo hii teknolojia itasaidia watu.
David anakiri kwamba kujihusisha na mradi huo kuna changamoto zake motomoto.
Zauliza serikali iweze kuingilia kati, iweze kusimamia hizi training na tununulie vijana watengeneze vikundi ndio waanze kujipatia riziki ya kila siku.
Ni mpango ambao umepokelewa na vijana kwa nyoyo kunjufu kutokana na kuendelea kujifaidi wenyewe.
Nimefurahia na hii staff na ningependa pia mayouth wengi wakuje pia mazee pia wajifunze juu ni kitu manyu huwezi shindwa kuelewa.
At least nitakuwa na earn a coin once ama a day, hivyo inanisaidia tu mahali tu na nisidepend kwa mzazi sana.
Hii sasa hii engraving ina kukeep busy, yani utapata time ya kukunywa drugs and sort.
Opicho Chemtai, Darubini.